Matters to do with the people of Kenya. Kwa mfano, wale vijana ambao waliuawa kwa maandamano, hiyo points agenda inasema kwamba hawa vijana wakuwe compensated, famili zao. Wale ambao wako kwa jela mpaka sasa watolewe jela. Wale ambao wako na court cases, court cases zitolewe. Hiyo yote haijafanyika, na watu bado wanasema broad base, broad base. Na vijana wetu wako ndani ya jela, wengine wamekufa, famili zao zimepata tabu. Jambo lingine ni kusema kwamba counties zipate 450 billion. Hiyo bado haijafanyika. Jambo lingine, youth employment, hawa vijana wapate kazi. Kazi hakuna. Mambo ya kupigana na ufisadi. Kwa hivyo I want to encourage our leaders in ODM. I want to encourage those on the other side that we are tired of you talking about broad base without mentioning the 10 points agenda. Na hiyo 10 points agenda ni document ya mwisho mzee kuweka kidole ndiye aende kufa. Alikuwa anatakia Wakenya maisha mzuri. Kwa hivyo tafadhali, because I know the games you are playing, there are people who want ODM to join them without a deal. They want us to join them without a deal. I want to tell them today, as the deputy party leader of ODM, before my SG, who drafted that 10 points agenda, kwamba we will not have a deal unless you implement the 10 points agenda. And I also want to remind you kwamba before Raila died, he ensured that that 10 points agenda is gazetted. It is gazetted by the president himself. And that gazette notice has a deadline of March 2026. So you only have 3 months to tell us whether you have implemented the 10 points agenda or not. But if I look around, I don't see anything that has been implemented in the 10 points agenda. So our leaders within ODM, if you really love Raila Amolo Odinga, if you really respect Raila Amolo Odinga, and you want to auction us to the other side, just remember that Raila Odinga was very passionate about the 10 points agenda that the government should implement. Just you know that one of the 10 points agenda was a stoppage of extrajudicial killings. Extrajudicial killings are still going on. So when you talk about those things, remember the 10 points agenda. Na mimi, out of respect for Baba, out of loyalty to the party ODM, I will not, and I'm saying on this jukwaa, mimi sitakuwa wale ambao wanataka kuhadaa Wakenya. I'm told they are sitting in Nairobi. We have a committee chaired by Agnes Zani. They are sitting in Nairobi. They want to doctor that document to come and tell us that we have implemented the 10-point agenda. We will not, I will not be part of any political fraud to defraud our people. Me, I will stand firm if they implement. For example, wakitoa hao watoto kwa jela, wakipatia zile familia ambazo zimepoteza wenzao pesa, na wafanye hiyo mambo yote Raila alikuwa anataka ifanywe, I will be the first one kusema kwamba I'm supporting you. But without that, do not expect support from Godfrey Osotsi. I'm that firm. Na leo nimeamua kufungua roho. Sawa sawa. And hata nikiongea hivi, yule mzee ambaye alikuja kuniapisha hapa, ambaye ameenda huko juu, anasikia ile nasema kwamba we will not be part of an agenda to defraud our people Ati 10 point agenda imekuwa implemented and we cannot see what has been implemented. And number two, we will not tell people about broad base without talking about the 10 points agenda. Hiyo ni msimamo yangu. Wananchi wangu ambayo mlinipigia kura, munakubaliana na mimi ama mkubaliani na mimi? Hebu nione kwa mkono juu. Na tena nimesikia, unajua wakati wa ile kura ingine walikuja na kitu kudanganya hawa vijana, ati hustler, mama mboga, sijui nini, tutaenda na nyinyi, tutawaweka kwa serikali, tutawapatia kazi, tutafanya nini. Wamewapatia hiyo. Alafu sasa wanangojea sasa uchaguzi inakaribia, wanaanza kitu kwamba Singapore, tunataka kuwa na Singapore. Utakuwa na Singapore namna gani na mama mboga bado anaumia, hustler bado anaumia? As in ODM we are saying, if you want me to support the Singapore thing, start by implementing the 10 points agenda. Because the 10 points agenda go to the heart of Kenyan problem. Resolve those problems, alafu tuambie utatengeneza Kenya ikuwe kama Singapore. Mimi nimeongea yangu wazi kwa sababu sisi Baba Raila Amolo Odinga alitupatia roho ya ujasiri, alitupatia ideology, msimamo, na mimi msimamo yangu cannot change unless you do the right thing for the people of Kenya. Na pia wacha niseme hivi, support of Raila Odinga in Nyanza, in Western, in Coast is not transferable. It is not transferable. It is earned. You must earn it by doing the right thing for the people of Kenya. Na mimi nimesema hiyo kama deputy party leader. Kama wewe unataka kunichallenge, mimi nakwambia challenge mimi and I will challenge you on those issues, because that is what our party has put its signature on, our party leader. Mimi nasema nimeshukuru sana kwa nyinyi kuja, muendelee kusimama imara kwa chama cha ODM. We are not going anywhere here. Wengine wanasema ati oh sijui nini. We cannot go anywhere. Luhyas, we have invested so much in this party. From 2007 to now, you will not dare tell us to leave the ODM party. We are in ODM to stay. We are there to stay because we have invested. And any decision about the future of ODM, all communities which are leading communities in ODM must be consulted. The Luhyas must be consulted. The Luos must be consulted. The Kisiis must be consulted. The Coastarians must be consulted. The Masais must be consulted. Ile mambo ya kusema ati mtu mmoja ndiye anaenda kuamua, hiyo tumekataa. Si tumekataa? Mnasema tumekataa? Mimi nimesimama imara na mimi sio mtu wa kubabaika. Mimi si mtu wa kubabaika. Mimi ni mwanaume ambaye amejaa kwa longi. Asante sana Bwana Sifuna kwa kuja. Tunaenda kwa function nyingine kule Hamisi, lakini tuna wasanii hapa.